Africa Community, yani Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda na South Sudan.
Ya shalom shalom, wherever you are, naitwa Mtume Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Hapa ni Dar es Salaam, Tanzania. Na Mungu amenipa mzigo wa kuomba kwa sababu ya East Africa, lakini pia mataifa mbalimbali duniani. Mungu amenisimamisha kama nabii wa kimataifa ya kwamba nikaweze kuomba na kuombea mataifa haya, bila kusahau taifa la Tanzania na pia East Africa Community, ambao East Africa Community inaakilishwa na hii bendera ya East Africa, na hapa pembeni nina bendera ya Israel na bendera ya Marekani na mataifa mengi hapa duniani. Mpendo mtazamaji, nataka ufuatilie maombi haya na tuweze kuomba kwa ajili ya mataifa haya na Mungu atakubariki. Ngoja tuanze maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuomba katika majira haya ambao mataifa yote inaomboleza kwa sababu ya ugonjwa wa coronavirus, ambao ugonjwa huu umekuwa tishio katika dunia nzima. Mipaka ya nchi kwa nchi imefungwa, shule zimefungwa, makanisa imefungwa kwa sababu ya corona. Nimesimama kama nabii wa Sam katika wakati huu kuomba kwa sababu ya East Africa, huku nikitanja Tanzania mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tanzania imebarikiwa. Yale mapepo ya kuua watu kupitia corona haitaua watu kupitia corona katika jina la Yesu Kristo. Ninatia Tanzania alama ya damu ya Yesu Kristo. Ninatia Tanzania alama ya damu ya Yesu Kristo. Ninaitia Kenya alama ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatia taifa la Uganda alama ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Naitia Congo, DRC Congo, naitia alama ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Naitia Burundi alama ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Mataifa yote ya East Africa naitia alama ya damu ya Yesu Kristo. Ewe corona, hautaendelea kuua watu katika jina la Yesu Kristo. Kupitia bendera hizi ninaakilisha mataifa ya East Africa. Ninaomba Bwana majeshi uwakumbuke taifa lako la Israeli. Israeli ni taifa lako mwenyewe. Watu wanaendelea kufa Israeli. Natia Israeli alama ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale mapepo inaua watu Israeli haitaua watu. Natia Marekani alama ya damu ya Yesu Kristo. Natia Italy, natia China alama ya damu ya Yesu Kristo. South Africa au rabashaka pakata, natia alama ya damu ya Yesu Kristo. Haya mataifa yote natia alama ya damu ya Yesu Kristo. Ewe ugonjwa wa corona unaua watu, kuna watu wamelazwa hospitali maelfu kwa maelfu. Marekani inasema inajiandaa kwa vifo vingi, lakini kuanzia siku ya leo ninafuta hiyo sauti ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Afrika, Afrika na mataifa yote, Afrika na mataifa yote, Afrika na mataifa yote. Tanzania umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Uganda umebarikiwa, Zambia umebarikiwa, Kongo umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu kila coronavirus. Ewe mdudu wa coronavirus, I bind your power, I bind your power. I declare fire of the Holy Spirit, the blood of Jesus. Tunapoingia majira haya ya Pasaka, majira ya Pasaka ambao tunaenda kukumbuka damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Katika majira haya ya Pasaka ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akakutie alama, Bwana akakutie alama, Bwana akatie East Africa alama ya damu ya Yesu, ya kwamba corona haitaendelea kuwa watu katika jina la Yesu. Naondoa roho ya hofu. Mpendo mtazamaji, maombi yanaendelea.
Nataka nikukaribishe katika maombi ya kinabii ya kuombea East Africa na ulimwengu wote. Ni ibada ya siku tatu, katika ibada ya Ijumaa Kuu, Ijumaa Kuu na Ijumamosi na Jumapili. Ninataka nitangaze ibada tatu za Pasaka: Ijumaa Kuu, Jumamosi na Jumapili. Tutakuwa na ibada kubwa kabisa ambao ni ibada za kuona nguvu ya ufufuo na ile damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwa uso wake, iliyotoka kwa mikono yake, iliyotoka kwa mbavu zake, iliyotoka kwa miguu yake. Hiyo damu inaenda kukomesha Corona. Corona haina nguvu. Tuna jina moja lipitalo majina yote, hilo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaukaribisha RGC Miracle Center. Tutakuwa na ibada tatu Ijumaa Kuu. Hii Ijumaa tutakuwa na ibada kubwa kabisa hapa RGC Miracle Center, na Jumamosi na Jumapili, na ibada zote zitaanza saa 3 asubuhi. Kwa hivyo Ijumaa Kuu watu wote wakazi wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na wakaribisha katika ibada hii. Hizi ibada zitafanyika ndani ya kanisa la RGC Miracle Center, na tutakuwa na bendera nyingi sana. Naenda kuchukua bendera zingine. Tutakuwa na bendera hii, bendera inawakilisha East Africa. Tutaombea mataifa Ijumaa Kuu. Wakazi wa Dar es Salaam karibuni katika ibada ya kuombea East Africa Community na Jumamosi na Jumapili, Jumapili ya ufufuo. Kwa hivyo tutakuwa na maombi ya kuombea mataifa haya yote na mengine. Kama unapenda East Africa, unapenda mataifa haya, tuko na uhusiano wa Umoja wa Afrika Mashariki, na pia tuombea bara Afrika, na bila kusahau mataifa mengine, Marekani, Asia kule na South Africa, Nigeria na mataifa yale ambao watu wanakufa, Italy watu wanakufa sana, tutaweza kusimamisha kupitia damu ya Yesu Kristo. Tukutane Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu usikose RGC Miracle Center, Ijumaa ya Pasaka na Jumamosi na Jumapili, kuanzia saa 3 asubuhi. Mimi Mtume Dr. Peter Nyaga nitaongoza maombi ya kuombea East Africa Community kupitia hizi bendera na bendera mbalimbali. Na kama una bendera hapo nyumbani, njoo nayo siku hiyo tuweze kuombea mataifa haya. What God can do, no man can do. Thank you.